Watu wapatao milioni 1.5 nchini wanaishi na virusi vya HIV. Haya yanajiri huku ripoti ya visa vya ongezeko la virusi hivyo miongoni mwa vijana walio na umri kati ya miaka 15 hadi 24 vikiendelea kupanda. Hili ni jambo ambalo limeendelea kuleta tashwishi miongoni mwa washikadau. Lakini je, vijana walio na umri huo wanahisi vipi kuhusiana na ripoti hii? Mwanahabari Ellen Haura ametembelea mtaa wa mabanda wa Kibra ambapo ametangamana na vijana walio na umri huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mara kwa mara vijana wameelezwa wajiepushe kutokana na kujihusisha na mapenzi na ngono mapema. Hii ni kufuatia kusambaa kwa virusi vya HIV na mimba za mapema. Hata hivyo, kwa wengine ni kama kumpigia mbuzi gitaa. Tumefikia katika mojawapo ya mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi. Hapa tumefika kupata maoni ya vijana kutokana na ripoti iliyotolewa na shirika la KNBS. Kupitia ripoti iliyotolewa na Baraza la Kuzuia Magonjwa NSDCC, Kenya ilirekodi visa 34,540 vipya vya HIV, huku visa 8 kati ya 10 vikiwa miongoni mwa vijana walio na umri wa miaka 15 na 24. Je, vijana hapa wana maoni gani kuhusu takwimu hizi za kuogofya?
Mimi ningeambia ma youth manze, hii ugonjwa imekuwa mob, imekuwa most. So manze, mimi ni za big up nikiwaambia tujitokeze bana, tuende tupimwe, ujue hali yako ama ni aje.
Maoni yangu kuhusu HIV, kuhusu youth ni wa just abstain.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la KNBS, zaidi ya nusu ya vijana nchini wanajua mbinu za kujikinga dhidi ya maambukizi ya HIV. Asilimia 54 wasichana na asilimia 55 wakiwemo vijana. Wasio na tajriba kuhusu mbinu za kujikinga ni wale walio kati ya miaka 15 na 17 kwa asilimia 44.
This is again worrisome, as this also is a population that bears the highest incidence or new cases of HIV.
People can abstain from sex. They can use even PrEPs and condoms to abstain from sex and from getting HIV and AIDS.
Ningewaambia watokeleze, wajipime, cause kama uko negative or positive, life will continue.
Helen Aura, NTV.